Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nipendeni, na kwa nini tusimpende? Na sababu zote za mahaba zipo kwake. Aljamal, uzuri. Na uzuri upo sampuli mbili, kuna khalqi na khuluqi. Kuna uzuri wa kimaumbile na uzuri wa kitabia. Ukija katika sampuli ya kwanza ya uzuri, uzuri wa kimaumbile, hakuna zaidi ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio naona maulama wanasema ikiwa Sayyiduna Yusuf alipewa shatrul kamal, alipewa nusu ya uzuri, basi Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam u'tiya aljamala kulla. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa uzuri wote, hakupewa nusu. Ndio namuona Jabir ibn Samura, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hadithi iliyopokewa na al-Imam at-Tirmidhi katika shamaili yake, anasema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi hullatin hamra fi laylatin idhmiha au idhmihya faja'altu anzuru ila al-qamari wa ila rasulillah fa idha rasulullahi ahsanu indi min al-qamar. Anasema Sayyiduna Jabir ibn Samura, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, nilimwona Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amevaa nguo nyekundu. Asema katika usiku ambao kwamba hauna mawingu, uko wazi kabisa, mwezi unaonekana kwa uzuri kabisa. Asema nikawa namtazama Mtume sallallahu alayhi wasallama na huku nautazama mwezi. Asema basi Mtume sallallahu alayhi wasallama nikamuona ni mzuri kwangu kuliko ule mwezi. Namna alivyokuwa ni mzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio imekuja katika baadhi ya akhbar, wanasema lau wale wanawake waliojikata walipomuona Sayyiduna Yusuf alayhi salam wakajikata mikono yao, lau wangemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wangejikata nyoyo. Namna alivyokuwa ni mzuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi.